In Tanzania, you've get the connection of being a MC. What is your connection between you and the Diamond?
Nothing much. We are just friends. Yeah. Right.
There is a rumors that you guys are dating.
I know. That's not true. Yeah. We are friends.
Huyo ni Shaddyboo, mwanadada kutoka nchini Rwanda ambaye siku ya jana ameingia Tanzania special kwa ajili ya Biko Jibebe Challenge, ikiwa ni hatua ya nusu fainali na imefanyika siku ya jana Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 9 ya mwaka wa 2018 pale Life Club. Na kwa mujibu wa maelezo ya Shaddyboo, anadai kwamba yeye na Diamond Platnumz ni marafiki, so amekuja kusapoti kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Hayo ni majibu ya Shaddyboo alipoulizwa kuhusu uhusiano wake yeye na Diamond Platnumz, lakini watu kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa na maoni tofauti kabisa na wanahusisha kwa karibu zaidi uwepo wa mapenzi kati ya wawili hawa. Kuna sababu ambazo zinawafanya watu wahisi uhusiano kati ya wawili hawa. Kwanza, hakuna experience yoyote, yani Shaddyboo hana experience yoyote ya kuwa hosti, kwa nini amwalike yeye? Lakini kitu cha pili, punde tu baada ya Shaddyboo kuingia nchini Tanzania, zikaanza kusambaa pictures na videos ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kitandani kifua kifua wazi, alafu at the same time zikawa zinasambaa pia pictures na videos ambazo zinamuonyesha Shaddyboo akiwa kitandani pia. Na kikubwa zaidi, wimbo ambao ulikuwa unasikika background ni wimbo mmoja kwenye video ya Diamond na kwenye video ya Shaddyboo unasikika wimbo wa Mbosso Hodari ambao ameutoa siku za hivi karibuni, lakini vile vile location design kama ni moja hivi. Kitu kingine, Shaddyboo alipoingia nchini Tanzania siku ya jana, baada ya muda aliposti video kwenye Insta story yake ambayo inaonyesha chumba ambacho amefikia, lakini design kama chumba hiki kilikuwa rough sana. Watu wakasema haiwezekani, mwanamke hawezi kukaa peke yake kwenye chumba kikawa rough design hii, lazima kuna mshikaji humu ndani. Inaonekana vitu vimetumika sana pale mezani, Diamond karanga zimeliwa sana, so watu wanaendelea kuconnect dots na wanasema kwamba inawezekana Diamond Platnumz akawepo hapa ndani. Lakini vile vile kulikuwa na video ambayo inasambaa ambayo inamuonyesha Shaddyboo akiwa anakata mauno kitandani. Watu vile vile wakaendelea kuuliza kwamba Shaddyboo ni mgeni hapa Tanzania, anakata mauno kitandani, nani anamchukua video hii? Watu wakajua moja kwa moja ni Diamond Platnumz. Sasa hiyo ni namna ambavyo watu wanapanga points na wanaeleza uwepo wa kapo hii mpya huko kwenye social media, lakini kwa mujibu wa Shaddyboo mwenyewe anadai hakuna chochote, yeye na Diamond ni marafiki tu. Lakini nadhani issue hizi zote zinatokea, watu wana connect dots namna hii kwa sababu Diamond Platnumz ameshajitengeneza hivi. Watu wanaamini akiwa karibu na mwanamke yoyote lazima atampitia. So issue hizi ni kawaida kwake, iwe ni kweli iwe ni uongo, aishazoea. Lakini vile vile inawezekana ni kiki, kwa sababu ye mwenyewe huwa anajisifu ni king of kicks. Kwa hiyo lolote linaweza likawa ni kweli, tusiamini chochote kati ya haya, kwa sababu hata mahusiano na Zari the Boss Lady yalianza kwa kujificha ficha namna hii, then baadaye ikawa open. Unachotakiwa kufanya sasa ni kusubscribe channel hii ili uendelee kuwa na updates mbalimbali kama hizi na nyingine nyingi ambazo zinatokea East Africa. Lakini vile vile usisahau kudondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini pia usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Asante kwa kutazama, nikutakie siku njema. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.